Hi guys, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. You go to my bio, you see the word phone, you press there to bring you to my WhatsApp. So I'm reading this comment. This is one way I interact with my fans and it makes me feel good. So this is our sister. Anasema hivi, ilikuwa 2017 nikiwa Iraq. Nililazimishwa nifunge harusi na bosi wangu, ila mimi nilikataa hapo nyuma. Ila mimi nilikataa hapo nyuma. Kabla nifike hapo, kulikuwa na Muganda alikubali kuolewa. After 2 years aka home, ila alikuwa mgonjwa wa sijui kupindukia hapo. Mimi unajua napenda hizi mshene. So sijui kama huyu mwanadada bado wako, utuongezee chai. Hiyo chai inakaa iko na maziwa, utuongezee majani na sukari. Sasa huyu anasema alikuwa Iraq 2017. So what happened later? Wakati ulikataa kufanya harusi ni nini ilifanyika? Mimi kupita nikiwa nikipita pita tu hivi huwa napitianga comments za fans wangu na nasoma nikiona kuna yenye naweza saidia mtu na tag. So kama hii nasikia kama imeniguza kidogo, but nataka kugusia kiasi. Sasa kuna mabosses wengine, so sijui huyo bosi wako alikuwa na bibi ama hakuwa na bibi. Number one. Tunataka tujue huyo bosi wako alikuwa ni wa aina gani, mwenye yeye ni kufunga harusi na mamaids. Tunataka tujue, but naweza kushare tu siri kidogo kidogo. Bosi wako ni alikuwa special ama ni mtu alikuwa wa kawaida? Na huyu msichana mwenye alifunga na yeye harusi alienda akiwa mgonjwa ugonjwa gani? Okay. Unajua hizi ni vitu zenye zinatufunguanga macho. Sometimes unaweza pata kuna matajiri ambao ni wagonjwa, hata mabibi zao hawana haja na wao. So ukifika pale unalazimishwa kukuwa bibi changuvu. Na hiyo kama asema ilikuwa 2017 akiwa Iraq, kumaanisha maybe alishatoka Iraq. Kuna countries zingine ukienda hizi Gulf countries unapata au watu wanaishi pamoja ni kama lakini wamedivorce, lakini wanaishi kwa nyumba moja. So mtu anaweza kubaliwa tu awe mfanyikazi. That is one of the reasons. Wanaweza oa mfanyikazi, na si ati kumuoa kwa sababu hataki kuoa tena kuoa azae. So wanataka tu ka sex toy kidogo tu hivi atakuwa anatumia kwa miaka miwili miwili akibadilisha. Ama kuna mtu atataka akuzalishe mtoto wafanye sacrifice. Hizi ni vitu za hakuna mtu atakuambia, na tukisema hivyo watu wanasema hizo ni stories za ajabu. Wanaweza kuwa wanataka tu damu, utoe damu yao changuvu. So these are just a few cases that do happen, na watu wengine hawawezi jua. Mtu you move from paid maid to unpaid maid. Juu sasa mtu akisema amekuoa kumaanisha unajua hata kulipa. Maybe ni kuhepa pia asikulipe. Sasa nitalipaje bibi yangu kazi? Nitamlipaje kwa kazi? So kuna watu wanakufanya wanakuchanganya hadi una change role. Hizi vitu happen. But watu wengine ukiona watu wengine wakitokezea hapo wakisema, watu wengine huwa wanawajaji sana. But ni vile tu saa zingine mtu anashindwa like nitapata wapi platform I tell people what is going on, because hizi vitu huwa zinafanyika na unapata aidha wakungoje, wakuweke, wazalie, wachukue mtoto wakurudishe nyumbani. Kuna watu wako kwa madhabahu tofauti tofauti yenye inataka tu maybe ni mtoto mdogo, ni mtoto mdogo, na waendi kuiba mtoto, ni wewe utawazalia kwa hiyo nyumba. Hizi vitu huwa zinafanyika chini ya maji, na hizi ni acts zenye zinafanya mtu anakuwa na low self esteem, hawezi talk, ajitokeza akashare. So hii inaogopesha pia wale wanaume wenye wameoa, unatuma bibi yako Gulf, akifika pale pia anaolewa na Mwarabu. Na si ati anamuoa kwa sababu anataka kumtumia kupata mali yao, ama wako kwa madhabahu tofauti. Wanakutaka wewe, wanataka tu uwapee kitu yenye inatoa damu. Hizi saa zingine ni vitu za kuogopesha, lakini they do happen. They do happen most of the time, lakini saa zingine watu wengine juu ya aibu mtu anaona hapana, siwezi sema.
Juu niambie aje, yani ufike kwa nyumba ya mtu umeenda kufanya kazi, then anakuambia ninataka kukuoa. Tena ukikaa kidogo usikie mwenye alikuwa hapa alikuwa ameolewa miaka 2 na akarudi nyumbani akiwa mgonjwa. Hiyo si iko na ma question mark nyingi sana. So sometimes pia it is good to have a stand. Unasema tu mimi sijakuja kuolewa, mimi nimekuja kufanya kazi. Ninajua kuna watu wengine unapata maisha imekufrustrate. You are frustrated with life, maybe ndoa yako imeharibika, unataka kuenda mahali, kupata mahali pa kupumzikia, ukifika pale unapata tajiri anataka kukuoa, unachanganyikiwa, unakubali kuolewa, unaendelea kuhangaika. Tukue na stand. Mtu ukienda pale stick to your lane as a maid, jua tu mimi nimekuja kufanya kazi, sijakuja kuolewa. Na ukijiongelelea hao watu, unajua kuna vile wako na mentality kuwa maybe our Africans ni wajinga. Sisi sio wajinga. Kitu tumekosa tu ni kazi. So watu wanasema tu ni kazi tumekosa, nimekuja kutafuta pesa. So wanafikirianga saa zingine that huwa wanafikiria sana kutushinda. But hatujui, hawajui pia sisi ni tunafikiria zaidi. So saa zingine mtu anaona juu uko black, anaanza kuona tu huyo ni mfanyikazi tu na hakuna kitu anajua. So anaanza kukutumia vibaya. Ndio maana unapata hao bosses wengi wa Gulf hawatakangi watu wenye wamechanuka sana. Wanataka watu wenye wanaweza kufinyilia chini. So let's be careful ukiona tu dalili ya mvua. Na hata kuna mwingine niliona akisema, oh, mimi nalipwa tu kwa kuzalia matajiri wangu. Hawazai. Ati yeye aliwaambia kuna watoto vijana, so anawazalia tu. Ameshazaa watoto watatu tayari. Unashindwa kwani kunaenda aje? Vitu zinabadilika aje haraka haraka. So let's be careful. Jisimamie useme mimi hapana, sijakuja kufanya hizi biashara. It is good to say no. Country kama Iraq, hata ukifanyiwa hivyo, hata ulazimishwe ufanye harusi, utafanya kwa sababu hakuna Kenyan embassy in Iraq. Hakuna mtu atakutetea. Ukirudi kwa ofisi unapigwa, unarudi kwa the same house, unaamua wacha ni submit. Tuombeane mema. Kama uko Gulf, let's pray for one another. Hizi vitu hufanyika, watu wengine wanaziona hapa kwa mtandao na wanafikiria tu maybe haijakufanyikia. Ikikufanyikia ndio utajua ni ukweli. Thank you for this comment, my sister.